Tunaombwa haya yaliyozungumzwa yasiwe ni wenye kuyaacha hapa. Sisi tuwe ndo viwakilishi huko majumbani na mitaani. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwita mtoto wake Fatima, adail bayitun khadala liyanan adab. Alimuuliza Fatima, unajua adabu za mtoto zinatoka wapi ya Fatima? La ya Rasulullah. Maneno haya wanazungumza baba na mtoto, yani kama wewe baba unamwita mtoto wako, we Mariamu njoo hivi, unajua adabu zinatoka wapi we kwa ajili yako wewe mpaka uwe na adabu, yani unakuwa na adabu mzuri, wapi zinatoka adabu? Sa Fatima anaulizwa na baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, unajua adabu zinatoka wapi juu ya watoto wako? Akasema la ya Rasulullah, sijui zinatoka wapi. Akaambiwa anta, wewe ndo mwenye adabu za hawa watoto. Kwa hiyo kama wewe utawafundisha watoto hawa adabu, utasifiwa wewe, wakiwa na tabia mbaya utalaaniwa wewe. Anta likhadi lbayitun hadha ma walad fa khairi inda Allah faqabaraha lakini ana rasulullah. Chukua haya nakupa mtoto wangu, nenda kawape adabu watoto wako Hasan na Hussein. Nakusudia kuzungumza kisa hichi kwamba sisi ndo mababa, watoto wetu watapata adabu kutoka wapi ikiwa baba hafundishi adabu kwa mtoto wake? Alhamdulillah, mashekhe wamesema misikitini ilikuwa tunajaa mashallah. Leo hii hamna tena, watu wameenda kujaa mabichi. Hii yani leo watu wako mabichi, wanacheza na vichupi, wanacheza na watoto wa watu. Mtoto wako baba yuko bichi, anacheza na Chidiboi, anacheza na Side. Wewe umekaa kwenye hafla hii, tumetoka mwezi siku 30, mtoto wako yuko huko, jioni anaingia nyumbani kwako na kipima joto kwa pani, anarudi kucheza sikukuu. Ainu la khafala alaiha hadha albaladi, hujui kenda kufanya nini katika mbali na katika kijiji chako. Anatoka mtoto wako na vazi la uchi, baba unaona, unanyamaza kimya. Anatoka mtoto wako na nguo ya kubana mwanamme, unamwacha kwa sababu mtoto wako eti kwamba nitamwambia nini? Kashakuwa yeye mwenyewe anajielewa, anajua baya na zuri, mwache hata yeye na Mungu wake. Allah anasema ndani ya Qur'ani, thumma latusalunna yauma idhin anin naim. Si wenye mali tukuulizwa kwamba ndo neema, hadi mtoto tutaulizwa, mke tutaulizwa. Kuna mababa tulikuwa tunaswali tarawehe, wake zetu wamekaa majumbani wanachezea simu, wanaangalia television. Kwa hiyo hadhira hii lengo ni ukumbusho kwa Waislamu, tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Tumetoka kwenye mwezi wa Ramadhani, tuko kwenye mwezi mfungo mosi, tunaielekea tena Ramadhani pindi mwakani kwa rehema zake Allah. Je, huku tulikotoka tumetengeneza nini? Tumeharibu nini? Na hapa tulipo tunastahiki kuyafanya yale ambayo tumeacha kwenye Ramadhani? Kwa hiyo zile ibada ambazo kwa tunazifanya katika mwezi wa Ramadhani, jumuiya inatukumbusha tusiwe ni zenye kuziacha. Kisimamo cha usiku tusimame, dua kumwomba Allah kila wakati, stara ibakie pale pale, Qur'ani isomwe kwa sana, tuzidi kupendana Waislamu, tuzidi kuhurumiana Waislamu, lakini tuzidi kutoa zile sadaka tulizokuwa tunazitoa, so mwezi huu tu na miezi mingine, ili tuweze kupata radhi za Allah subhana wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa na watoto kwa ajili ya kitu adab, alikuwa anakula nao, alikuwa anacheza nao. Mtume alikuwa hali peke yake ila kusanya na watoto wake. Sisi leo kwa sababu tuna itikadi za uzungu, baba amekaa kwenye meza, ana kijiko, anakula yeye peke yake, watoto nao wamekaa kwenye makochi, wamepiga nne, ana kibakuli, anakula kama mzungu, anakamata vidole viwili hivi, anakula. Yani hayo ndo mafundisho yaliyomo katika majumba ya Waislamu. Na huyu binti atamtafuta mtu mwenye pesa tajiri ili akafanye hivi, hamtaki maskini, akafanye hivi vidole viwili, akale chips. Lakini Mtume alikuwa anakaa na watoto wake, anapochota mmoja tonge kubwa anamwambia sio adabu kuchukua tonge, usimwage chini, usifanye israfu, ngoja mkubwa nawe ndio unawe, na ukimaliza kula usiondoke, kaa hapo hapo mpaka mkubwa kuruhusu akupe maji. Leo twendeni tukale na vijana wenzangu majumbani, waangalie adabu zinazofanyika.
Kamaliza kula, baba anakula, anavuta bakuli la maji, ananawa na kukuta pale pale, amkukuta babake maji, huyu anaondoka. Adabu zimeondoka kwenye Uislamu, hatuna. Kwa hiyo hii jumuiya imetengeneza mambo mazuri kwa ajili ya kutukumbusha suala hili. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awalipe uongozi huu na uzidi kuwa na hekima kama hizi, kila kipindi kama hichi tu tunapata ukumbusho kama hii adhimu.